Maendeleo ni kwenda mbele. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano huu ni wa kwako, lakini niseme hapa uwanja hautoshi. Tungepiga ule wimbo wetu wa kugongea maendeleo huko hapa. Amsungaki makono mnageme ado, tukagongee maji au tukagongee umeme au tukagongee rodi au tukagongee darasa hapa. Tungekuwa na uwanja wa kucheza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapatoshi hapa. Sisi tunagongea maendeleo, tuendeshe yale madogo wale wengine wanapita pita tu.
Wenzangu, tuko katika kipindi cha majonzi mazito, nasi pamoja na mke wa marehemu na watoto. Ni kipindi ambacho hatuwezi kukieleza sana, lakini tulipokea taarifa ya msiba huu kwa mshtuko, na wakati tunapokea, nakumbuka na mimi pia nilikuwa Mbeya, nililazimika kuahirisha ziara na kurudi haraka hapa kwa sababu nyingi mbalimbali. Marehemu ni mtumishi mwenzangu, alikuwa waziri mwenzangu. Tumeanza utumishi wa nafasi ya waziri pamoja mwaka 2016 na tumefanya kazi pamoja. Marehemu ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, kwa tabia yake ya utulivu, unyenyekevu, usikivu. Ameweza kumudu kufanya kazi zake ndani ya serikali vizuri sana.
Kwa kuja kuungana na familia pamoja nasi wakazi wa Pwani katika msiba mkubwa wa ndugu yetu Elias Kwandikwa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, ambaye Mwenyezi Mungu amempenda zaidi akiwa bado katika utumishi wa kuwatumikia Watanzania. Tunakushukuru sana, tunajua na ratiba na mambo mengi, lakini umelipa umuhimu swala hili na sisi wakazi wa mkoa wa Pwani tumefarijika. Tunakushukuru sana.
Mohab Media Group imepokea kwa mshtuko taarifa za msiba aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ambaye pia alikuwa mbunge wa jimbo la Ushetu wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, ambapo tunatoa pole kwa familia ya marehemu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuondokewa na kiongozi mchapakazi. Hakika atakumbukwa daima. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.